Nyie wote nyie wananchi wa mji huu na wote ambao tuko hapa leo, kila mmoja wetu ukinunua umeme, umeme umekuwa mwingi siku hizi. Tuna maeneo mengi yenye umeme, sio? Ukinunua umeme unalipa tozo, na mahali pengine unalipa kodi ya nyumba. Yaani kodi ya nyumba inakatwa kwenye kodi ya kiwanja, sio kodi ya nyumba. Kuna tofauti. Wanakata kodi ya kiwanja kwenye bei ya umeme. Uwe wewe ndio mwenye kiwanja au sio chako, ukinunua umeme umelipia kodi ya kiwanja. Huo utaratibu umeuona wapi? Umeuona wapi? Ukitumiwa hela kwenye Tigo Pesa au M-Pesa unakatwa tozo, au nakosea? Ukienda kununua mafuta ya dizeli unalipa tozo lukuki. Bei ya mafuta unayonunulia leo mahali popote pale, nusu ya hiyo bei ni kodi na ushuru na tozo za Samia na CCM. Takuja kuielezea hii. Ukinunua bidhaa yoyote ile, nyingine yoyote ile, tozo. Sukari ni shilingi ngapi hapa? 3600. Sawa, tuchukue yoyote ile ulionayo. Majuzi hapa kulikuwa na shida ya sukari, au sio? Simlisikia? Mnafahamu kwamba wala hakukuwa na upungufu wa sukari. Ni upungufu unatengenezwa makusudi ili tupigwe. Mnafahamu hiyo? Wanatengeneza uhaba wa sukari wa bure. Viwanda vya sukari ndio watu pekee wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria ya nchi hii ya kuagiza sukari nje. Viwanda vinavyotengeneza sukari hapa nchini, Mtibwa, Kilombero, Arusha chini, wapi Kagera, sukari, kukiwa na upungufu wa sukari, wao ndio wanaotakiwa kuagiza sukari. Upungufu wa sukari wa kutengenezwa, huu wa kupiga wananchi, sukari yake haiagizwi na viwanda vya sukari, inaagizwa na wafanyabiashara wasiokuwa na viwanda vya sukari. Sasa hapo ndio tunapopigiwa. Tunapigwaje? Kuna mtu anafanya biashara ya vibali. Ili uagize sukari nje inabidi upewe kibali. Vibali vinatoka serikalini, wizara ile ya Hussein Bashe. Wale watu wa wizara ya Hussein Bashe na watu wa ikulu ya Samia wanafanya biashara ya vibali vya sukari. Wanawaendea wafanyabiashara, wanamwambia sikiliza, mimi nakupa kibali cha kuleta tani 30,000 za sukari kutoka nje. Tani 30,000 ni kilo milioni 30. Sasa ili nikupe kibali, nipe shilingi 200 kwenye kila kilo ya hiyo sukari. Zidisha milioni 60 mara shilingi 200.
Anapewa mfanyabiashara, halafu yeye anaagiza sukari nje, anaongeza shilingi 800 kwenye hiyo bei aliyonunulia ya sukari, 200 ya kina Bashe na 800 ya mfanyabiashara. Jumla kwenye bei ya sukari unaongezewa wewe mwananchi shilingi 1000 kwa kilo. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa vile vibali kwa sababu ni magendo, wamevigawa kwa mashehe wao, na wasiwasi wamevigawa kwa baadhi ya maaskofu wao. Nilisema jana Babati na naisema tena hapa leo, Hussein Bashe na Rais Samia, tuambie hao mliowapa vibali vya kuagiza sukari halafu wanaviuza wao shilingi 200 200 kwa kilo, tuambieni mashehe wanaduka wapi la kitu chochote? Mtu amepewa kibali cha kuagiza tani 35,000 za sukari, hana duka, hana biashara yoyote, ila atatusaidia kwenye kampeni. Halafu yeye anakiuza hicho kibali kwa wenye hela, wenye kuweza kuagiza sukari, anauza kwa shilingi 300 300 kwa kilo. Kwa tani 35,000 amepata shilingi bilioni 10 na milioni 500 za bure. Halafu nyie mnakuja kuongezewa bei ya sukari, mnalipia hayo magendo. Ndivyo wanavyotajirika na ndivyo tunavyozidi kuwa maskini. Mnanifahamu? Ndivyo wanavyotajirika wao, ndivyo tunavyokuwa maskini. Tumewekewa kila aina ya mzigo kwenye vichwa vyetu: tozo, kikokotoo, ushuru, kodi, michango. Kila mzigo ni wa kwako, na wao wanatajirika kwa kutengeneza kwa njia za aina hiyo na nyingine za wizi